Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hichi bora katika chaneli hii ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan الغزالي hafidhahullah. Leo tukiwa katika studio hii bora, lengo kubwa ni kuletea maalumati na tiba zilizokuwa bora kwa mujibu wa Qur'ani na sayansi ya Qur'ani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na insha Allah leo katika kipindi chetu tunakwenda kwa title ya Ijue Afya Yako au Tengeneza Afya Yako. Ni namna gani unaweza kuitengeneza afya yako na namna gani unaweza kuijua afya yako. Hapa ndipo kipindi chetu maalum kitakachokwenda kila siku biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah biidhnillah kuna maalumati makubwa sana kupitia kwake Dr. Sheikh Yusuf Diwan الغزالي hafidhahullah. Na leo tukiwa katika mustakbali wa kulizungumzia jambo, kuna jambo kubwa kwa ukubwa wa aina yake, na jambo la leo tunataka kwenda kuangalia kuna maradhi mengi sana, maradhi chungu mzima, lakini leo ningependa kwanza kuangalia maradhi ambayo kwa umma sasa hivi na duniani kiujumla ndio maradhi ambayo yanayosumbua sana baadhi ya miili na afya za binadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na leo kuna jambo muhimu sana, lakini kabla ya hapo naomba kwanza nimsalimie Dr. Sheikh Yusuf Diwan الغزالي, na baada ya hapo tutajua ni kitu gani kizuri leo tutakachokuwa tumekuletea ndugu mtazamaji. Insha Allah. Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia hatuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Tayib. Rabbil alamin. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan الغزالي hafidhahullah. Ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia, leo tuko katika kipindi ambacho kinakwenda kwa title ya Tengeneza Afya Yako, na insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika kipindi hichi leo tutataka tuangalie kuna maradhi ambayo tukiangalia kiujumla duniani sasa maradhi haya yametapakaa sana, na kila mmoja ukimgusa lazima ugonjwa huu awe nao. Ni ugonjwa upi? Ni maradhi ya ganzi katika mwili wa mwanadamu. Kwanza tukiwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tunataka tujue hii ganzi ni nini na nini chanzo cha ganzi, na hapo hapo tutaka kujua ni kipi ambacho kinaweza kutengeneza suluhisho ya maradhi ya ganzi katika mwili wa mwanadamu. Hivyo tukae sambamba, chukua kalamu na karatasi kwa kuweza kupata maalumati yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hapa tutafahamu katika nukta hadi nukta ili mambo yaweze kwenda kuwa vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini awali ya yote ni kufahamisha kwamba ofisi za Dr. Sheikh Yusuf Diwan zinapatikana hapa Dar es Salaam Mbagala, maeneo ya Kizuiani au kituo cha Kizuiani, barabara ya lami ya kuelekea jeshini, ndipo ambapo unampata Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na hapa ndipo anapotoa tiba maalum kwa mujibu wa vile ambavyo utakavyokuwa umekuja kwa namna ya tatizo lako, shida yako, maradhi na aina mbalimbali utakayokuletea bila kuchagua dini, rangi wala kabila ya mtu ya aina yoyote kabisa. Dr. Sheikh Yusuf Diwan yupo kwa ajili ya msaada wa kuwasaidia watu biidhnillah, ili mambo yako yaweze kwenda kuwa katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimi naamini mpaka sasa utakuwa umeshakaa na kalamu na daftari lako ili kuweza kuona ni jambo hili muhimu sana, ili uweze kupata kila nukta, upate maalumati yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, umma sasa umeathirika sana na maradhi ya ganzi, iwe ni ganzi ya miguu, iwe ni ganzi ya mwili mzima.
Ya Allah. Sah.
Lakini je, tunataka kufahamu kwanza ganzi ni nini, na ganzi hii ambayo inawapata watu wengi sana, chanzo chake hasa mpaka kufikia maradhi haya ya ganzi ni kitu gani?
Sah.
Je, katika hii ganzi kuna maradhi labda yanatokana na kurushiwa maradhi ya kisihiri, au ni maradhi ambayo yapo tu kama maradhi ya aina mengine tofauti tofauti? Hapa nataka tufahamu, na je, ni ipi suluhisho ya maradhi haya ya ganzi katika afya na maisha ya mwanadamu?
Naam.
Naam.
Al-akhi Sheikh Ahmad,
Naam, doktor.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani,
Naam.
anasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara.
Tayib. Hasara. Tayib.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema na tumeteremsha sana katika kitabu hiki kitukufu cha Qur'an, ma huwa shifa, ndani ya hii Qur'an kuna mambo ambayo ni maelekezo bora ya kuelekea kitu kinachoitwa shifa, kwa maana ponyo, wa rahma.
Naam. Shifa. Tayib.
Lakini kadhalika na akajalia Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu ameelekeza kitu kinachoitwa rahma.
Rahma.
Lakini kadhalika anasema na hakuna yoyote ambaye atakayeacha taratibu za Qur'ani kisha mtu huyo akavuna faida. Allah anasema hapana, bali mtu huyo ambaye atakaacha taratibu za Qur'ani, bila shaka huyo atavuna hasara.
Naam. Hasara. Tayib.
Kwa hiyo ukitazama katika dini tukufu ya Kiislamu, ndiyo dini pekee ambayo imekamilisha na kukamilika katika mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Maisha ya mwanadamu. Tayib.
Leo kuna watu wanasibiwa na athari na mashakili haya ya ganzi.
Ganzi.
Sasa swala ni moja, kama ulivyosema al-akhi Sheikh Ahmad, ganzi ni nini?
Naam.
Hadha huwa sual, ndo swali lenyewe.
Tayib. Naam.
Kimaarifa, ukimsoma doktor huyu ni profesor ambaye ni Abdul Basit Muhammad As-Sayyid.
Tayib.
Huyu bwana yeye ni raisu jumuiyati Ijazi Lilmi Lilqurani wa Sunna.
Wasunna.
Soma katika kitabu chake Tisuna Ashaba Shafiyatu fi Baiti Lattari, mwamba anasema wakhzul jismi, kwa maana hii ganzi ambayo inaopata mwili wa mwanadamu, huwa ibaratun an shuuri yushbihu libra wadababisa fil jismi.
Tayib.
Mwamba anasema ya kwamba hii ganzi, ukisema neno wakhz kwa maana ganzi, ni sawa umesema sentesi nzima.
Wakhlu.
Sentesi hiyo inaelezea nini? Ni ile hisia anapohisi huyu mwanadamu kama vile mwili wake kuna kama vijisindano vinachomachoma, na mwili au sehemu ambayo ilosibiwa na hali hiyo ya ganzi huwa inapoteza hisia katika hali za namna hiyo.
Naam. Naam. Hisia. Tayib.
Kwa hiyo hiyo ndiyo ganzi. Mara nyingi panasikika kama vile kuna sehemu inachomwachomwa na sindano, lakini kadhalika huwa mtu anahisi katika sehemu yenye ganzi, yani kama vile ni mahala panapopoteza mawasiliano baina yake na sehemu nyingine.
Mawasiliano ndio ngine. Naam.
Lakini kadhalika wayusibu mintaqata wahidata min aljismi au akthara, hii ganzi ina uwezo wa kumsibu mwanadamu sehemu fulani tu za mwili wake, au inaweza ikausibu mwili mzima au sehemu kubwa ya mwili wa huyu mwanadamu.
Mzima. Mwili.
Kuna watu wako hivyo katika miili yao. Kuna mtu mwingine anasikia ganzi katika kidole tu, mwingine anasikia ganzi mguu mzima, mwingine anasikia ganzi mwili mzima, mwingine ni kiungo fulani tu ndio kinakuwa kinapata ganzi katika hali za namna hiyo.
Naam. Naam. Ganzi. Naam. Hakika hakika.
Sasa hii ni hatari na ni jambo ambalo kwa sasa ni zito. Sasa zipo asbabi zake, Al-Akhi Sheikh Ahmad.
Naam.
Miongoni mwa sababu zake ni nyingi sana zinazoweza kumpelekea mtu kupata ganzi. Miongoni mwa hizo mashakilul a'sab ni mtu kuwa na matatizo katika sehemu ya mishipa ya fahamu. Mishipa ya fahamu ikiwa na shida, damu haitembei vizuri, oksijeni inakwenda chini ya kiwango, huyu mtu ana hatari ya kupata al-amrad au al-wakhz, kupata matatizo ya ganzi katika mwili wake.
Matatizo ya ganzi. Naam.
Hili ni jambo la kwanza. Lakini kadhalika au naqsi alfitaminat, au kupungua katika mwili wa huyu mwanadamu baadhi ya vitamins za aina mbalimbali zikipungua sana, basi huyu mwanadamu anaweza akapatwa na ganzi katika mwili, au hata baadhi alhalat atibia, hata katika baadhi ya mtu anapokuwa akifanyiwa tiba, labda kutumia baadhi ya vidonge au baadhi ya sindano, kuna wakati mtu anajikuta anapatwa ganzi katika hali za namna hiyo.
Ganzi. Naam. Naam. Ganzi hakika.
Hizi ni hali ambazo huwa zina uwezo zikajitokeza, au sababu ambazo zina uwezo wa kujitokeza.
Sawa sawa. Zinatokea.
Lakini akasema mwamba huyu doktor profesor, huyu profesa huyu Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi anasema kad yakunu alwakhzu Alamatan ala halati akthari khutura, na kuna wakati fulani ambayo inaweza kabisa ikawa kwa maana hii hali ya mtu kusibiwa na ganzi ni alama inayokujulisha upo hatarini.
Naam. Naam.
Naweza kuingia katika hatari ya kuparalyze, kupoteza mwili, kupoteza hisia, lakini kadhalika mwili kupoteza mawasiliano.
Kabisa.
Inakuwa na hatari hiyo. Yani ganzi utapoiona inakuandama, usichukulie poa. Fanya juhudi za maksudi kabisa kuhakikisha unapambana nayo ikiwezekana, au unaimaliza kabisa tatizo la ganzi kabla halijakuletea athari mbaya zaidi.
Mbalimbali.
Anasema mwamba huyu, waqad yantaqilu dhalika shuur bilwakhzi baina manatiqi ljismi lmutaaddida. Anasema na kuna wakati inawezekana ikawa na tabia ya kuhamahama hiyo ganzi, inahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwenda sehemu nyingine.
Haya ni katika majambo ambayo au ni hali ambazo baadhi ya watu hujikuta sana wanapitia katika hatua hii.
Naam.
Ndio utaona mtu anakuambia wallahi, mimi nilikuwa nahisi ganzi katika mguu mmoja, sasa hivi miguu yote ina ganzi.
Ina ganzi.
Mwingine anakuambia nikilala, wakati wa kutaka kuamka, ubavu wote ule ambao nilikuwa nimelala ni ganzi tupu. Hii ni hatari na ishara ambayo inakuonyesha unakoelekea ni mahala pabaya.
Ni kweli. Subhanallah.
Chukua juhudi za maksudi kujinasua dhidi ya mashakili hayo.
Mashakili hayo.
Lakini akasema wayutabaru wakhzul yadain, lakini kadhalika na imefahamika sana mtu akiwa na ganzi katika sehemu ya mikono awil qadamain, au katika sehemu ya nyayo, min al-a'radi shaia, hivi ni katika viashiria vimeenea sana. Yani ganzi mikononi au katika nyayo ni katika maradhi ya ganzi ambayo yanaripotiwa sana kuliko maeneo mengine ya mwili wa huyu mwanadamu.
Mengine hakika. Naam.
Mtu anakuambia mikono yangu ina ganzi au miguu yangu hasa nyayo zina ganzi. Mwingine hata kuvaa kiatu mathalan kama vile kanda mbili anakuwa hawezi, kwa sababu mguu unapoteza hisia kama kuna kitu ambacho amekivaa katika hali hii.
Ni kweli. Sia amekivaa.
Ni hatari sana, na ni kwamba mwili unakupa taarifa unakoelekea si pazuri, ni mahala pabaya.
Sana. Naam.
Chukua juhudi za maksudi. Maradhi ya ganzi ni hatari sana, anaweza kukubadilisha wakati wowote kutoka katika hali hiyo kwenda katika hali nyingine. Lakini akasema wayumkinu taarufu ala tariqi ilaji dhalika naui min ashuuri bil a'shab, na inawezekana baada ya kuwa tayari hapo ulipo ushafahamu na kujua ya kwamba ganzi imekuandama na sasa unaelekea mahala pabaya, una uwezo mzuri kabisa biidhnillah wa kutibia maradhi haya kwa kutumia baadhi ya mimea ilofanyiwa tafiti biidhnillah subhanahu wa ta'ala, badalan min aladwiyati alkimiaiya, ikiwa ni mbadala wa wewe kutumia madawa ambayo yana kemikali ambazo zinaweza kuwa ni athari na hatari pia katika maisha yako.
Kemikali.
Sasa katika hali za namna hii, al-akhi Sheikh Ahmad, nataka niseme sasa ule mjumuiko tulioandalia dawa hii, alafu kadhalika ikawa mujarab kwa ajili ya matibabu yanayotokana na ganzi katika mwili wa huyu mwanadamu.
Naam. Naam.
Nawe hapo ulipo unaweza ukafata taratibu biidhnillah, mambo yakaweza kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Mmea wa kwanza ambao una nafasi nzuri kabisa, kwa hiyo katika miongoni mwa mmea ambao ulikuwa bora kabisa, ambao una uwezo mzuri kabisa ya kuondosha maradhi ya ganzi katika mwili wa huyu mwanadamu ni mmea unaoitwa karkam.
Tayib.
Kimaarifa, kuna wakati ganzi inaweza ikajitokeza kwa sababu ile alghuddatu durqiya zikashindwa kufanya kazi zake.
Kazi vizuri.
Kwa mfano, badala ya kutoa aina ya homoni inaitwa albaratharmon ambayo ikikutana na phosphorus inatengeneza joto na inasababisha huyu mwanadamu damu iwe nyepesi, itembee vizuri, isigande.
Toto. Naam.
Sasa ukajikuta wewe, yani ile albaratharmon haitengenezwi, haizalishwi katika ghuddatu durqi, katika tezi hizi zinazoitwa durqia.
Sawa sawa.
Kwa kutozalishwa sasa, hiyo inafanya damu inakuwa nzito.
Nzito.
Ikiwa nzito, inaelekea kuganda.
Maana yake inakwenda hiyo damu nje ya wakati unaotakiwa, hali ambayo itapelekea huyu mwanadamu atapata ganzi sasa katika mwili wake.
Nje. Sawa sawa. Azi.
Kwa mazingira haya ndio tunakuelekeza biidhnillah namna ambavyo unavyoweza kutumia mjumuiko wa mmea hii ikiwa ni mujarrab kwa ajili ya kutibia maradhi yanayotokana na ganzi katika mwili wa huyu mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Mmoja ni karkam, kwa maana manjano.
Karkam. Manjano.
Na hii karkam kwa nini ikawa hiyo?
Naam.
Wataalamu wanasema yaudu failiyatu lkarkami ila ihtiwaihi ala murakkabin yusamma alkarkamin. Wanasema ya kwamba imefahamika na kutambulika ya kwamba hii karkam inarejesha utendaji wake katika mmea unaoitwa karkam ila ihtiwai ala murakkabin yusamma alkarkamin. Inarejesha faida zake kwa sababu hii karkam ndani yake ina madda au murakkab ambao zinazoitwa karkamin biidhnillah subhanahu wa ta'ala, alladhi ya'malu ala tahsini min tadafuqi dami.
Karkam. Tayib.
Hii karkamini moja miongoni mwa kazi zake za msingi inafanya vema kabisa kuhakikisha inatengeneza mifumo ya damu, tena fi jamii anhai jismi almukhtalifa, katika sehemu zote za mwili wa huyu mwanadamu.
Damu. Naam. Mwanadamu hakika.
Yani karkamini ikiwepo katika mwili wa mwanadamu, moja katika kazi zake za msingi ni kutengeneza mfumo mzuri wa damu itembee vizuri, iende kwa wakati na katika utaratibu ambao unaohitajika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tena fi jamii anhai ljismi lmukhtalifa, katika sehemu ya viunga vyote vya mwili wa huyu mwanadamu kwa kiwango tofauti tofauti kutokana na mahitaji ya eneo husika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam. Mwanadamu. Husika. Tayib.
Lakini hii karkamini ni nini? Huwa maddatun kimiawiya au kimiaiyatun wa ansariya, ni aina ya madda ambayo ina asili ya kemikali, lakini kadhalika ina asili ya maadin yatawajadu bishaklin tabi'i fil karkami, ambayo hiyo karkamini inapatikana katika uhalisia wake katika mmea unaoitwa karkam.
Karkam.
Wa huwa alladhi yutihi allauna alasfara, na ndio mmea ambao ile karkamini ndio ile ambayo inaupa mmea wa karkam kuwa na rangi ile ya manjano.
Manjano.
Ile rangi ya manjano ile ndio inaitwa karkamin, ambayo ni kemikali pamoja na anasiri ambazo zinapatikana katika hilo, ambao hizi ni mujarab sana kwa ajili ya kumsaidia mtu mwenye tatizo la ganzi katika mwili wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Karkamin. Tayib. Subhanahu wa ta'ala. Tayib.
Lakini wayatamayazu lkarkamu bikhasaisihi almudadati liloxid walmudadati lililtihabat, lakini kadhalika na imefahamika na kutambulika hii karkam, yani kwa utendaji wake mzuri kabisa, kwa kuwa ni anti sumu, lakini kadhalika na huondosha vile vile infection katika mwili wa mwanadamu, bilidafati ila takhfifi min shuuri bil alami.
Naam.
Kama hilo halitoshi, karkamin ina nafasi nzuri kabisa ya kuondosha maumivu ya mwili, ina uwezo wa kuondosha maumivu ya mwili, lakini kadhalika pamoja na kuondosha lilwakhzi almusahabi lilwakhzi, maumivu hayo ya mwili ambayo yaliyoandamana au yaliyoshikamana pamoja na ganzi katika mwili wa huyu mwanadamu.
Sawa sawa. Ganzi. Naam.
Sasa inafanywaje? Milaqatun saghiratun min mashuqi lkarkami, kwanza upate kijiko kidogo kile cha karkamu iliyosagwa ikawa unga.
Tayib. Sagwa.
Kwa hiyo unachota kile kijiko kidogo cha karkamu hii, kisha unafanyaje? Unaweka kubu min alhalib. Kadhalika utachukua ile karkamu alafu utaiweka katika glasi ya maziwa.
Kwa maana kikombe kimoja cha maziwa unaweka ile karkamu mle, lakini kisha baada hapo baadha min alasali unaweka na vijiko vitatu vya asali unaweka mle, unapata huu mchanganyo: karkam, maziwa freshi na asali.
Maziwa. Ya asali. Tayib. Allahu akbar. Maziwa. Asali. Tayib.
Vikipatikana hivi, ile karkamini inakuwa katika mustawa wake, na hivyo ina uwezo wa kupambana na tatizo la ganzi katika mwili wa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Tayib.
Nasema mwamba, yatimu idafatu mil'aqatin saghiratin min mashuqi lkarkami ila kubi lhalibi thumma taskhin alkhalit ma'an. Anasema yatimu idafa, ni vyema zaidi mtu achukue aweke ndani yake kijiko kidogo cha karkam ila kubi lhalibi, aweke ndani ya glasi ya maziwa.
Kakam. Basi.
Thumma taskhin alkhalit, kisha aweke jikoni ule mchanganyo sasa uanze kuchemka kwa pamoja.
Kutoka.
Baada dhalik, baada ya hapo, kum biidafati lasali, hapo sasa utaweka na nini? Na asali.
Vijiko vitatu vya asali.
Tayib, yani baada ya kuwa tayari karkam na maziwa imechemka vizuri, asali inawekwa mwisho kabisa, ndio unachukua vijiko vitatu vya asali unaweka mle ndani yake biidhnillah.
Sawa sawa.
Watashrabu yaumiyan, alafu utakunywa kwa siku, fi sabahi wal masa, asubuhi jioni, asubuhi jioni.
Na jioni. Jioni.
Unafanya hivyo kwa sababu gani? Litahsini durati damawiyati fil jismi, kwa ajili ya kutengeneza mfumo wa mzunguko wa damu ulio bora katika mwili wa mwanadamu.
Mfumo katika mwili. Asante.
Unajua mwili wa mwanadamu una mizunguko mitatu ya damu. Una aduratu damawiyatu lkubra, alafu una aduratu damawiyatu sughra, alafu kuna aduratu damawiyatu lmutawassita.
Allahu akbar.
Kuna mzunguko mkubwa wa damu na upo mzunguko wa wastani na upo mzunguko mdogo katika mwili wa mwanadamu.
Sawa sawa.
Mzunguko mkubwa ni upi? Ni pale ambapo damu inapotoka katika moyo na kisha ikatawanywa katika mwili mzima, ikaenda mpaka katika nyayo, alafu ikarejea tena katika moyo. Tunakadiria inatakiwa sekunde 18 tu harakati hizi ziwe zishafanyika, kwa maana hiyo ishakwenda katika nyayo na kurudi tena katika moyo. Kwa hiyo ikidilei ikaenda zaidi ya sekunde 15, yani sekunde 18, maana yake huyu mwanadamu ana uwezo wa kuanza kuripoti maeneo hayo kupatwa na ganzi.
Sawa sawa. Kazi. Sawa sawa.
Hii ni hatari. Lakini mzunguko wa pili ni damu inapotoka katika nyayo, katika moyo na ikaenda katika viganja vya mkono na kurejea tena katika moyo. Inatakiwa itumie sekunde 8 mpaka 9 iwe imekwenda na kurudi. Kama itadelay ikaenda sekunde 10, 13, 15, bado haijarejea katika sehemu ya moyo. Lakini kadhalika mzunguko mdogo ni pale damu inapotoka katika sehemu ya moyo kwenda katika mapafu. Inasemekana ina uwezo wa kutumia nusu sekunde kuwa imekwenda na kurudi tena katika moyo.
Subhanallah.
Huu ndio unaitwa mzunguko mdogo wa moyo katika mwili wa huyu mwanadamu.
Mdogo.
Sasa iwapo kama mfumo wa mzunguko wa damu ukiwa unakwenda ndivyo sivyo, mtu anapata maradhi haya ya kuwa na ganzi.
Hakika.
Kwa hiyo lau kama mtu atatumia mjumuiko huu wa karkam, maziwa pamoja na asali, itakuwa na nafasi nzuri kabisa ya kutengeneza mfumo wa mzunguko wa damu, jambo ambalo litapelekea huyu mwanadamu atakuwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa.
Nzuri.
Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, ndio maana pakaandaliwa pia, haya ni mafuta yanayotokana na karkam, ambapo ndani yake ana mchanganyo wa baadhi ya madini bora kutoka katika mimea ya aina mbalimbali ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya kuondosha ganzi biidhnillah.
Naam. Mbali mbali. Tayib.
Wakati unatumia mjumuiko huu kwa ajili ya kunywa, wakati huo unatumia hii kwa ajili ya kupakaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mwilini.
Ni mujarrab sana katika kuondosha athari na matatizo ya ganzi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan الغزالي. Naam, ndugu mtazamaji, hapa tumeweza kupata maalumati yaliyokuwa bora kabisa kutoka kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan الغزالي hafidhahullah. Na hapa tunaona katika maalumati haya ndiyo mujibu wa Qur'ani unavyotueleza. Uchambuzi huu Ni miongoni mwa uchambuzi ambao aliotupa Dr. Sheikh Yusuf Diwani, ni namna gani ambavyo unaweza kuondosha maradhi ya ganzi katika mwili wako. Ni ganzi ipi? Ni ganzi ya aina gani? Basi utaratibu huu ukiupata wa kuitumia hii karkam na viambata hivi vilivyotajwa ndani yake, basi utaweza kuondosha maradhi ya ganzi katika mwili wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Utaratibu ni mdogo sana, ila unaweza ukafanya mwenyewe biidhnillah, lakini kama ukishindwa kufanya, basi Dr. Sheikh Yusuf Diwani huwa anapenda kusema msemo unaosema intushighili nasa tagharam thaman. Unaposhindwa kulifanya jambo hilo na ukampa yeye aweze kukufanyia kwa utaratibu, au aweze kukupa tayari mjumuiko ambao yeye tayari kaishauandaa katika mjumuiko huu, basi unaweza kugharamika thamani ili uweze kupata utaratibu huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana nakwambia hizi huwezi kupata katika eneo lolote lile wala sehemu yoyote, bali ni hapa hapa Mbagala Kizuiani, katika ofisi yake barabara ya lami ya kuelekea jeshini. Na ndio maana nakwambia ili usiweze kutapeliwa wala kudanganywa, mpigie yeye mwenyewe Dr. Sheikh Yusuf Diwani, utampata na atakupa utaratibu wa namna ya kuzipata hizi dawa zako, na kila kitu kitakwenda kuwa katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na haya ndiyo maarifa katika kipindi chetu cha Tengeneza Afya Yako. Kipo kipindi kijacho kitakachokuja na kitakuletea pia maalumati yaliyokuwa mazuri zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nikukumbushe kwamba usikose kufuatilia vipindi hivi vyetu bora kabisa katika vipindi hivi vya Tengeneza Afya Yako au Ijue Afya Yako kwa mujibu wa sayansi ya Qur'an biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hapa tutapata maalumati yaliyokuwa bora kabisa. Au unaweza kusema kwamba hapana, mimi na mashakili mengine tofauti tofauti, basi chukua namba hizo unazoziona hapo katika skrini, mpigie Dr. Sheikh Yusuf Diwan akupe mwongozo na maelekezo yaliyokuwa bora. Kama utahitaji kufika ofisini, basi utawasiliana naye na utafika hapo ofisini kwetu, atakupa mwongozo na tiba zilizokuwa bora kabisa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila kitu kitakwenda kuwa katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Leo tumeanza na maradhi haya ganzi. Je, kipindi kinachokuja kinakuja na kitu gani? Biidhnillah, insha Allah, kuwa tayari, kuwa makini muda wote, ingia katika chaneli hii ili uweze kuona jambo gani zuri linalokuja biidhnillah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.